Zinazosema viongozi kadhaa wa ngazi ya juu wa chama cha upinzani CHADEMA wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Viongozi hao walikuwa wamepanga kufanya kongamano la kujadili katiba mpya ya nchi hiyo hii leo. Moja kwa moja anaungana kwa njia ya simu na mwandishi habari wetu huko Mwanza, Doto Bulendu, ili atupe taarifa zaidi juu ya tukio hilo. Doto Bulendu, ukiwa huko mkoani Mwanza, vipi unaweza kututhibitishia taarifa hizo?
Taarifa hizi ni kweli zimechomoza usiku wa kuamkia hii leo kwamba viongozi wa CHADEMA wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA John Pambalu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa na wale wa kanda ya Ziwa Victoria ambao makao yake makuu ni hapa Mwanza wamekamatwa usiku wa kuamkia hii leo wakiwa hotelini wakijiandaa kwa ajili ya kongamano la katiba mpya ambalo lilikuwa limeandaliwa na baraza la vijana CHADEMA taifa ambayo litakuwa kufanyika hapa Mwanza, na wakiwa katika hoteli wakijiandaa siku moja mara baada ya kuliahirisha kongamano hilo siku ya Jumamosi baada ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kutoa maelekezo, wakawa wamekamatwa na taarifa imethibitishwa na upande wa viongozi wa CHADEMA walioko hapa Mwanza.
Doto, pia kuna taarifa kwamba jeshi la polisi limezingira eneo ambako kulikuwa kunatarajiwa kufanyike hilo kongamano la kujadili katiba mpya ya Tanzania. Je, taarifa hizi ni za kweli?
Ninapozungumza na wewe hivi sasa nipo katika hoteli ya Tourist iliyopo Bwiru, kona ya Bwiru hapa Mwanza, ambapo ndiko ambako ulitakiwa kufanyika mkutano huu wa kongamano la katiba upande wa CHADEMA. Ninapozungumza na wewe, kona ya Bwiru ambayo ni barabara ya kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza imefungwa, huwezi kuingia katika barabara hii. Jeshi la polisi limeweka uzio wa kuzuia watu wote kuingia katika uelekeo huu, huku kukiwa kuna askari polisi wamekaa barabarani toka kona ya Bwiru mpaka kufika katika hoteli hii ya Tourist, pamoja wakiwa na magari ya askari wa kuzuia ghasia na yale magari ya kuwashawasha toka alfajiri mpaka kisasa bado wapo hapo wakiwa wameimarisha ulinzi, wakiwa wanaongozwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi hapa mkoani Mwanza.
Je, jeshi la polisi la mkoani Mwanza limetoa taarifa yoyote rasmi hadi sasa kuhusu tukio hili?
Nimefika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza CACP Ramadhan Ng'anzi kwa ajili ya kupata uthibitisho upande wa jeshi la polisi ambalo CHADEMA wanadai kwamba linawashikilia viongozi wake wakuu, naye akasema mpaka hivi sasa hayupo katika nafasi ya kuzungumza, akiwa bado anaandaa taarifa zaidi juu ya tukio la hapa Mwanza. Kwa polisi wamesema watazungumza baadaye, mpaka tunakwenda mitamboni. Bado kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza alisema atatuita waandishi wa habari muda punde kuanzia hivi sasa akiwa tayari, lakini mpaka sasa hajazungumza chochote, ikiwa bado ulinzi umeimarishwa katika eneo la hoteli ya Tourist hapa katika mkoa wa Mwanza.
Msikilizaji, huyo alikuwa ni Doto Bulendu kama nilivyozungumza naye akiwa mkoani Mwanza huko nchini Tanzania. Iliyofanyika kisiwani Pemba wakati ambapo kumeibuka malalamiko ya chama cha ACT Wazalendo kilichomo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar juu ya matokeo ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Konde. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia ripoti kamili.
Sherehe hizo za kitaifa zilifanyika Wete kisiwani Pemba, wakati ambapo chama cha ACT Wazalendo kinajadili ni hatua zipi watazichukua katika kuonesha kutoridhika na matokeo yaliyokipa ushindi Chama cha Mapinduzi CCM, na baadhi ya wananchi wa Wete walisusia sala hiyo.
Hatukushiriki katika swala ya Idi kwa sababu tunaonesha hisia zetu za kutokuridhishwa kwetu na yale ambayo yameendelea, hususan kwenye uchaguzi wa jimbo la Konde. Uchaguzi umevurugwa, serikali wamevuruga uchaguzi, mkuu wa mkoa amevuruga uchaguzi, huku rais akitizama. Haya yalianza katika jimbo la Pandani, yamerejea tena katika jimbo la Konde bila rais kuchukua hatua. Tungalitegemea kwamba rais angalichukua hatua pale ambapo mkuu wa mkoa alipanda katika jukwaa la Chama cha Mapinduzi, lakini mkuu wa mkoa ambaye anawajibika kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2011 hakuchukuliwa hatua yoyote ile ya kinidhamu na rais ambaye anawajibika. Halafu rais anakuja anatuambia kwamba yeye anahitaji, anahubiri amani, anahubiri amani. Amani haiwezi kupatikana bila haki. Amani ni tunda la haki.
Kabla ya kumkaribisha Rais Dr. Mwinyi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Harun Ali Suleiman aliwapongeza wananchi wa Pemba kwa kuhudhuria kwa wingi.
Niwashukuru wananchi wote wa Pemba kwa jinsi walivyotuunga mkono Mheshimiwa.
Licha kuendeleza wito kwa wananchi wa kudumisha umoja na amani nchini, Rais Dr. Mwinyi hakugusia chochote katika hotuba yake kuhusu uchaguzi huo unaolalamikiwa, ambapo baadhi ya wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo wana hofu na kuendelea kwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Katika sala na baraza la Idi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa akiwemo makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman anayetoka chama cha ACT Wazalendo na makamu wa pili Hemed Suleiman Abdallah anayetoka CCM. Rais Mwinyi pia alisisitiza wananchi kuendeleza mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto na kijinsia.
Katika kufikia dhamira yetu ya kudumisha amani na kuhimizeni wananchi wenzangu, sote tuungane katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na watoto pamoja na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Nilisema katika hotuba yangu ya siku ya maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya, mambo haya mawili yananikosesha usingizi katika uongozi wangu kwa kuzingatia athari zake kwa vijana wetu na jamii yetu yote kwa ujumla.
Hii ni mara yake ya kwanza Rais Mwinyi kwenda kisiwani Pemba katika sala ya Idi, ambapo sala ya Eid el-Fitri ilisaliwa Unguja. Salma Said, DW, Zanzibar.
Tukiwa bado tumetuama Tanzania, waumini wa dini ya Kiislamu nchini humo wametakiwa kuhakikisha wanajifunza kuishi na janga la virusi vya korona linaloendelea kuisumbua dunia, kadhalika kutumia miongozo katika kujikinga na wimbi la tatu ambalo limekuja na tabia tofauti na mawimbi yaliyopita. Ujumbe huo umetolewa katika sala ya Ijumaa ya Idi, samahani, iliyofanyika leo nchini humo. Hawa Bihoga na zaidi.
Allahu Akbar walillahi.
Ni katika sala ya Idi kitaifa mjini Dar es Salaam iliyohudhuriwa na mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kidini.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Katika sala hii iliyofuatiwa na baraza la Idi, ujumbe wa kila kiongozi wa kidini na kiserikali ni kuhakikisha waumini wanajifunza namna ya kuishi na janga la korona ambalo hadi sasa limeendelea kuathiri watu mbalimbali nchini humo, kwani kwa mujibu wa serikali watu zaidi ya 400 wanapokea matibabu kutokana na kuathirika kwa virusi vya korona, huku zaidi ya 200 wakipokea matibabu makubwa ikiwemo usaidizi wa hewa ya oksijeni. Waziri Mkuu nchini humo Kassim Majaliwa amesema serikali kwa kutambua kwamba taifa hilo sio kisiwa na watu wake wanahitaji kushirikiana na watu wengine duniani ikiwemo biashara na kijamii, hivyo hakuna budi kuhakikisha wanaweka huduma za chanjo ili huduma hiyo muhimu kwa dunia ya sasa ipatikane nchini.
Kwanza tuliombee taifa hili kwa ugonjwa huu. Jukumu la serikali kwenye hili, tunaendelea kutoa huduma kwa wale wote wanaofikwa na maafa haya. Tumeimarisha huduma za afya kutoka zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mikoa mpaka hospitali kuu, na tunaendelea kuimarisha mahitaji muhimu ya kupambana na ugonjwa huu pamoja na jitihada tunazozitumia za kudhibiti na